Kabisa kaka, mimi sio jambazi kabisa.
Hapana, nyinyi matapeli kwanza.
Yaani kaka, sikia nikwambie kaka, sikia nikwambie.
Toka hapa, naomba toka hapa.
Mimi natokea pale kijijini kwetu pale. Panaitwa Nyakaita, mtaa unaitwa Sindika Mapenzi. Yaani pale sisi waga sio wezi hata tukiulizia kabisa pale. Mtaa wetu yani kabisa uko vizuri, lakini sasa maisha ni magumu kijijini kaka.
Hivi hawa kazi wanafanya hao. Nyinyi mbona kazi haziendi? Ona huyu amekaa. Wewe umefikia wapi?
Halo. Iwe.
Malizia malizia fasta. Yaani mimi kazi zingine mimi nashindwa kuelewa. Fanya kazi hapo. Fanya kazi vizuri kwanza, kila kitu kikae kiko vizuri, maana yake mteja anaweza akaja hapa, tunaanza kukimbizana na wateja. Mimi nitabadilisha, nitawabadilisha kabisa.
Nani? Huyu? Yupi?
Wewe karibisha wateja. Karibu.
Nikuitie nani?
Karibu, ingia ndani. Wewe karibisha wateja, wateja muwaoni.
Asante, mimi ni shida, nina shida, sijui wewe ndio wa hapa.
Yaani si ingia ndani kama unataka huduma.
Hapana, mimi sitaki huduma na labda kaka, mimi nina
Sema kama unataka huduma. Karibu, karibu, karibu. Ongea na kusikia wewe. Wewe angalia wateja vizuri wewe.
shida kaka. Mimi nimetokea kijijini, shida yangu kubwa sana, mimi naomba kazi. Niko na mwanangu huyu hapa, hatuna sehemu ya kulala.
Unataka kazi gani?
Mimi kazi yote naweza kufanya kabisa.
Ndio maana nilikuwa nawaambia kwamba nitawafukuza hapa, maana wafanyakazi ni wengi wanazidi kuja. Sasa wewe unakaa umekaa chini, unakaa chini unafanya nini? Hebu nifuate wewe. Umesema
Mimi naomba kazi. Kazi yoyote nitafanya na nitafanya vizuri, yani kama unavyotaka.
una sehemu ya kulala.
Hapana, sina sehemu ya kulala bosi. Mimi naomba unisaidie.
Huyu ni nani huyu?
Huyu ni mwanangu huyu.
Ni mtoto wako? Mamake yuko wapi na mtoto?
Kwa kweli kaka, ni historia ndefu.
Sasa acha nikwambie kitu kimoja. Mimi kazi nitakupa, lakini nitakupatia na sehemu ya kulala.
Asante sana bosi.
Ila unataki ile hela nitakayokuwa nakulipa atakuwa naikata kwenye mshahara.
Haina shida bosi, haina shida.
Ile hela ambayo utahesabu chumba kile ambacho utakupa.
Haina shida bosi.
Utakuwa unasambaza bago hapo wako wanatengeneza kuanzia asubuhi.
Asante. Ehe.
Utakuwa unasambaza andazi wakitengeneza, halafu na maji asubuhi unachota maji.
Asante.
Kwanza asubuhi namba moja unaanza unachota maji.
Ndio.
Ukitoka kwenye maji unaingia kwenye kupeleka bago.
Ndio.
Fika saa ngapi utakuwa umerudi, andazi utakuwa umetengeneza, unahudumia na mambo ya hapa chumbani.
Ndio. Asante, nashukuru bosi.
Lakini naomba ufanye kazi kweli kweli.
Yaani mimi kazi naziweza bosi. Mimi nafanya kazi.
Sitaki utapeli.
Mimi kazi yoyote utakayoniambia nifanye bosi, mimi nitafanya. Mimi nashukuru.
Maana na mimi nakupa kazi ili ufanye kazi, sio kukupa kazi ukakaa hapo.
Umenisaidia. Sawa, sawa.
Mimi sitaki kukimbizana na watu.
Hapana, mimi sitakusumbua.
Mpaka sasa hivi umekuta nafoka pale nawaambia watu kwamba nitawafukuza na nitawabadilisha.
Bosi, mimi sitakusumbua. Mimi sitakusumbua.
Sitaki kusumbuliwa kabisa.
Sawa sawa, mimi sitakusumbua, nitafanya kazi kabisa.
Sekta yako ujue.
Nazijua zote, yaani umesema popote popote nifanye kazi. Cheza.
Mwacha hapo mtoto.
Na hili begi langu niliacha.
Niache hapo. Ndoo hii hapa.
Sawa sawa.
Hii ndoo utakuwa unatumia kusambaza na ile andazi na bago ukiwa wanatengeneza.
Sawa sawa.
Unasikia? Mazingira utafanya, utahakikisha umefanya kazi.
Sawa sawa.
Nyinyi mumtambue huyu. Tangia leo atakuwa mfanyakazi wa hapa. Baadaye wewe nenda utulie pale, baadaye nitaenda nikuoneshe chumba ya kulala. Hamna shida.
Kifaa anacho ila sasa anashindwa kulipa.
Kaa pale hivi. Yaani nyinyi mnatakiwa kuangalia angalia wateja vizuri. Wewe vipi? Mbona unaweka begi hapa? Yaani watu wa vijijini nyinyi.
Nyumbani
Toa na nili begi weka chini, hii ni sehemu ya kulia chakula. Wewe vipi? Wewe kazi utaziweza wewe?
mimi bosi, kazi nitaziweza, ila mimi sikujua, sikuwa na mimi nilikuwa najua vyote vinakaa hapa.
Utaweza kazi? Wewe kazi utaweza? Sasa sikia nikwambie, mjini kitu cha kwanza ni kujali usafi. Mimi kukupa kazi tunasaidizana sote tuishi mjini.
Sawa bosi, nimekusikia.
Lakini usafi ni wa kuzingatia kwa sababu hii ni hoteli.
Sawa sawa.
Wanaingia kila mmoja.
Sawa sawa.
Tulia hapo nije nikupeleke kwenye nikuoneshe chumba.
Yaani mazingira yote uyaangalie vizuri. Maana kesho kuja kufika saa 2, saa 1 kwanza unatakiwa kuwa umeshafika kazini. Kariri njia kabisa. Siku ukiona unapotea wewe fika pale hivi mazingira. Ulizia vyumba vya nasi viko wapi?
Mzee Nasi.
Ulizia. Hivi hapa pote inajulikana sana mimi bwana.
Sawa sawa.
Najulikana hata huko pote, haya mazingira wote ni majirani zangu. Unasikia? Angalia vizuri mazingira. Mimi kitu cha kwanza ni usafi pale unaenda hotelini.
Ndio bosi.
Alafu saa 1 hivi natakiwa kumeshafika fika.
Sawa.
Mpangaji wa humu nyumba. Utaamkaje asubuhi unafunga bila kufanya usafi? Wewe kariri chumba yako ni hii hapa.
Sawa sawa.
Yaani wewe utakuwa unaishi hapa. Utakuwa unalala hapa. Hesabu kama unahesabu ili uelewe vizuri ni 1 2 3. Saa 1 kamili unatakiwa umeshafika kazini. Maji.
Sawa sawa.
Unajua kazi zako nimeshakwambia.
Kwa hiyo asubuhi nikiamka naenda pale naenda nachota maji
Unaenda hotelini, yani maana yake ukiamka hapo unaenda kazini. Ukienda sasa unajua kazini wapi?
pale pale hotelini tulipokuwa. Sawa sawa. Alafu nachota maji naweka hapo, alafu nasubiri niingie hotelini.
Ingia ndani. Lakini chumba kitu cha kwanza ni usafi. Mimi sitaki uchafu. Na hawa wote nitawafukuza.
Sawa, nitakuwa nafagia.
Wote. Lakini kabla ya kuingia kwenye chumba, tunatakiwa kwanza tukubaliane.
Sawa. Ndio.
Hii chumba ni shilingi 15,000.
Ndio.
Mimi pale kazini nitakulipa 30,000.
Ndio.
Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa, ndio.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Usije kusumbuana. Kwa hiyo mwisho wa mwezi nitakuwa nakukatia shilingi 15,000. Pale chakula utakuwa unakula, unashinda pale. Shilingi 15,000 kwa mwezi. Maana yake ni kama 30,000. Maana yake mimi nimekupatia chumba kwa ajili ya mahitaji yako.
Umenisaidia sana bosi, nashukuru. Hata hapo umenisaidia.
Basi sawa, hamna shida.
Nashukuru.
Kazi kwanza.
Sawa, mimi kazi nitafanya zote.
Story baadaye.
Sawa sawa.
Ingia dogo. Basi mimi naenda.
Sawa sawa.
Kumbuka kuwahi kazini.
Sawa bosi, nashukuru.
Hamna shida.
Haya, asante.
Kumbuka kuwahi saa 1.
Ndio nitawahi saa 12 mimi nitakuwa nimeshafika.
Hamna shida.
Sawa sawa bosi. Dada, naomba kifaa niende kuchota maji.
Sawa. Lakini huyu kijana aliyeenda kuchota maji yuko wapi? Au kijana je nimfukuze maana naona kazi kama vile haziendelea. Sasa hivi saa 3 wateja wanaingia. Sioni, yani sioni kinachoendelea hapa. Yaani kwa kweli meza zenyewe hazijapangwa vizuri.
Hivi yule binti yuko wapi yule wakati? Wewe kijana.
Naam.
Mbona umechelewa?
Bosi, kulikuwa na foleni mtoni.
Ulikuwa na foleni nini? Mimi nilikuambia kazi inabidi ni asubuhi, kazi ni asubuhi.
Bombani. Ndio bosi, nimekuja mapema ila bombani kulikuwa na foleni.
Wewe unafanya kazi saa ngapi sasa hivi?
Walikuwepo watu wengi.
Sasa sikia nikwambie. Wewe mtafutie na nini, mtafutie na nini, nenda utafute ndoo. Nilichokuambia umetekeleza.
Ndio, wako wananiandalia ndio.
Fanya fast na kazi ni asubuhi, nimeshakwambia.
Sawa, dada yuko ananiandalia.
Kichwa kama treni. Alafu mje mpange viti vizuri, wateja wanakaribia kuingia. Mwambie wakuandalie uende wewe.
Dada yuko anaandaa. Andazi, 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 andazi. Sasa hivi dada. Tunauza andazi shilingi 100 100. Na nikuletee matano. Wewe mwanangu, wewe nisaidie ka gazeti. Naomba nisaidie ka gazeti. Ngoja kwanza nimhudumie mteja hapo. Haya, chagua unayoyataka.
Baba yuko wapi? Na mama alienda wapi?
Sasa hizi bosi.
Hey, usharudi.
Shamaliza.
Ushamaliza.
Wewe ndio kijana mzuri wewe. Wewe kijana mzuri wewe. Wewe unapiga kazi hivyo.
Nilikwambia kazi naziweza bosi.
Yaani wewe ndio huo ndio uchapa kazi huo. Sasa unajua nini? Peleka hela pale napokuwa naziweka, alafu uje nikuoneshe kazi ya kufanya.
Sawa sawa. Haya, asante.
Chapu chapu.
Haya bosi.
Unaona? Huyo ndio kijana mzuri wa kupiga kazi. Tafuta vyombo uoshe vyombo kwanza.
Sawa sawa.
Osha vyombo kama nilivyokuambia, usafi ni wa kwanza hotelini.
Hapa kwenye sinki kuoshea.
Ah? Ah? Mwambie binti akuoneshe sehemu ya kuoshea vyombo. Chapu mwambie.
Dada, vyombo tunaoshea wapi? Hapa kwa nyuma.
Osha vyombo faster faster hapo.
Sawa bosi. Sijui mwanangu Boya amekula. Kazi za bosi huwezi kutoka kwamba uende kumwangalia mtoto. Sisi mwanangu ameshakula. Basi tu Mungu atakavyoamua. Mungu mwenyewe amwekee ulinzi.
Wewe nenda huko ndani.
Bosi, nimeshamaliza kuosha vyombo tayari.
Kwani wewe vipi umevaa robot nini?
Bosi, mimi niliahidi kwa sababu wakati unanipa kazi mimi niliahidi kwamba nitafanya kazi na ni kweli nafanya kazi.
Piga kazi ndivyo ninavyotaka. Hata nikibaki na wewe tu hamna panakuwa hakuna shida yoyote.
Sawa.
Vyombo vyote umeviosha?
Nimeosha vyote nimemaliza.
Nenda ukafanye usafi ndani huko. Panga panga vitu ndani huko. Meza uzipange vizuri, wateja wanakaribia kuja.
Sawa bosi.
Chapu chapu basi.
Sawa bosi.
Sina mchezo mimi kwenye kazi. Jana bwana.
Naomba unisaidie kitambaa cha kupangusia meza. Samahani bosi, nilikuwa nawaza juu ya mwanangu amebaki kule mazingira hajayazoea na nilikuwa nahisi sijui anaweza akawa na njaa muda huu bosi.
Sasa mtoto na mimi namkumbuka.
Ndio.
Lakini uanze ufanye kazi kwanza. Sasa kura zikaribia, zinakaribia kufika.
Sawa.
Sasa kura zikifika ndio mfuate.
Ndio.
Aje ale hapa.
Sawa bosi. Sawa, asante.
Jitahidi ufanye kazi.
Sawa, na mimi ngoja niwe namalizia hapa.
Malizia malizia, yani kila kitu ukipange vizuri. Sasa wateja zinakaribia.
Sawa.
Alafu ujitahidi kuwa unakuja umependeza kazini, sio unakuja hivyo hivyo.
Sawa sawa. Bosi, nguo mbona kama ni safi?
Mimi nimekuambia, afu sio unanibishia.
Sawa. Sawa bosi, kesho utakuja nimebadilisha nguo.
Haya. Mungu anisaidia.
Maisha yamekuwa magumu, maisha yamekuwa magumu, maisha yamekuwa magumu baba, maisha yamekuwa magumu, maisha yamekuwa magumu baba, maisha yamekuwa magumu. Hey, hey. Kilichofanya dunia ibadilike ni maisha